Na mara baada ya kumalizika hadhara hii ambayo imefanyika hapa jimbo hili la Chamazi kwa Mheshimiwa Abdallah Chaulembo, kipenzi cha watu, kipenzi cha Wanambagara, kipenzi cha watu wa Chamazi. Mwalimu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona kanzu imekaa kwenye mahara pake kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na nampongeza sana mke wangu kwa kunitayarishia kanzu nzuri.
Sawa sawa. Kwanza hongera kwa kile ambacho kimefanyika hasa katika hadhara hii ya Maulidi. Watu wengi wametafsiri tofauti. Wengi wetu tuliamini kwamba Mheshimiwa Abdallah Chaulembo amefanya tofauti. Siri ni nini?
Mimi nadhani dini yetu ya Kiislamu inahitaji mambo mengi. Ukiangalia kwenye Qur'an imezungumza tushikamane katika dini ya Mwenyezi Mungu bila kufarakana. Sasa katika kushikamana ina tafsiri kubwa. Tafsiri yake muwe mnakutana, mnaungana, mnaambiana mambo mema, mnakatazana mambo mabaya, mnawaita mashehe mbalimbali kama hivi wanatoa mawaidha, na vijana wetu nao wanarithi tamaduni hizi na hatimaye tunaendelea kushikamana katika dini ya Mwenyezi Mungu.
Katika maneno ambayo tukiyakumbuka uliyatoa katika hotuba yako, mengi tuliyazingatia. Ile ilikuwa tayari umeshaandika au ukasema kwamba hili ni imetoka hapo hapo?
Mimi mara nyingi hotuba zangu huwa siandiki. Inategemea na hadhira ya siku zile inasema nini. Sasa hadhira ya leo ilikuwa inazungumza sana habari za neema. Ukiangalia mkurugenzi wetu wa Temeke amezungumza swala la neema. Sasa na mimi ikabidi ni koti Qur'an, fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Kwa hiyo zile neema ni lazima tuzihadithie, na miongoni mwa neema ni Mwenyezi Mungu kujalia mimi kupata uongozi, nayo ni sehemu ya neema. Lakini pia tumeambiwa asiyemshukuru binadamu mwenzake hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Nimetumia nafasi hii pia kuwashukuru wananchi wangu wa Chamazi kwa kunichagua kuwa mbunge wao.
Tunajua ni mbunge ambaye unatumikia huku kata hii ya jimbo hili la Chamazi. Nini wito wako kwa viongozi hasa kuhusiana na majambo kama haya?
Wito wangu kama vijana wetu hawa tutawazoesha katika misingi ya kidini, naamini mambo yaliyojitokeza tarehe 29 hayatakuwepo, kwa sababu vijana wetu walikuwa hawana kitu mbadala. Hawapati mafunzo ya kidini kutoka kwa mashehe wetu. Kwa hili lililofanyika hapa, naamini vijana watakuwa wamejifunza, na tukiendelea kufanya mara kwa mara, maanake vijana tunawarudisha katika misingi sasa ya dini, na dini imeelekeza mambo mema, haijaelekeza mambo mabaya.
Chamazi imekuwa ni jimbo ambalo linapendwa sana na vijana na wanakupenda sana. Labda nirudi tena kwenye dini. Elimu ya dini huku Chamazi ikoje?
Elimu ya dini kwa pande zote mbili, Waislamu na Wakristo, watu wamejikita sana katika misingi ya kidini, na ndio maana tumetengeneza foramu hizi kwa ajili ya kuwakumbusha. Na hii hatuishii hapa tu kwenye Maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia tutafanya na makongamano mengine ya dini nyingine, ili mradi kuhuisha watoto wetu waelewe misingi ya kidini, waelewe mazingira ya kidini, ili tuweze kudumisha amani katika jimbo letu la Chamazi.
Wanachamazi tutegemee nini sasa baada ya 2026 kuingia?
Cha kutegemea ni maendeleo, kwa sababu rais wetu, mama yetu ametuahidi mambo mengi, na naamini mama ni mtekelezaji, atatekeleza.
Nikushukuru.
Nakushukuru pia.